Niwaulize kabisa kabisa, yaani mahali hapa ati kuna jamaa anasema mahali hapa tusijenge manyumba, iendelee kuwa mahali ya kutupa takataka. Ati mahali hapa tusijenge hizi manyumba, ati hawa vijana wote wamefanya kazi. Vijana hoye! Wale majamaa wote wale vijana hapa zaidi ya 2,000 ati watoke hapa kwa sababu kuna mshenzi anasema atasimamisha affordable housing. Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize my friends, mimi nataka niwaulize wale ambao wanashindana na sisi, ati watasimamisha affordable housing, ati watasimamisha SHA, ati watasimamisha transformation ya elimu, ati watasimamisha transformation ya kilimo. Watafanya hiyo yote kwa nchi gani? Watafanya hiyo kwa nchi ya nani? Tutakubali mtu ambaye hana ajenda? Mimi nataka niwaambie wale marafiki zetu, my friends, kwa sababu nyinyi ni Wakenya wenzetu, kama mnataka tushindane mambo ya uongozi ama siasa, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, wacha pang'ang'a, wacha mambo ya hekaya ya Abunuwasi. Hamuwezi kusimamisha housing, hamuwezi kusimamisha SHA, hamuwezi kusimamisha transformation ya kilimo, hamuwezi kusimamisha nchi yetu. Ama namna gani jameni? Mombasa mnasemaje? Mnasema twende mbele? Sasa niwaulize wale majamaa, ati ajenda yao ni kuja kusimamisha housing, ati vijana hawa warudi waende wakae kwa mabanda, ati hapa irudi mahali ya kuweka takataka, ati watasimamisha ati vijana wetu, ati wa Kenya. Sasa Mombasa hii wananchi 818,000 tayari wamejisajili ama kujiandikisha kwa SHA. Saa hizi wakienda hospitali, serikali ya Kenya inawalipia, ati watasimamisha. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Mombasa, wale majamaa hawana ajenda, mambo ya housing hawajui, mambo ya kujenga barabara hawana habari, mambo ya port hawana ajenda, mambo ya maji hawana maoni, mambo yale mengine yote hawajielewi, hata akili hawana. Sasa nawauliza nyinyi, mtu hana ajenda, hana mpango, hana taratibu yoyote, hajui vile barabara inajengwa, hajui vile affordable housing inaendelea, hana mpango wa afya, hana mpango ya kusomesha watoto wetu, hata na akili hana, anasema anataka kuongoza taifa letu. Mtu pumbavu mshenzi kama huyo anaweza kuendesha taifa ya nani bwana? Mombasa hoye! Pwani hoye! Pwani mnasema tuendelee, na ndio mmeona, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ndio sababu mnaona tumeshikamana. Raila Odinga na mimi tumesema tuunganishe taifa letu la Kenya, tuwache ukabila, tuwache kujigawanya kwa mirengo na madini, tuunganishe taifa letu, tuwache chuki, tuwache migawanyiko, tuunganishe taifa letu, because together, united, we are better, we are stronger and we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Mombasa, mimi naamini, I have faith, I believe in this country, and I believe Kenya is going to change in our lifetime. We are going to have a nation that we can all be proud of. Tutavunja umaskini, tutaondoa mambo ya kukosa ajira, kwa sababu when we have a plan, when we are united, when we are together, we can make a great nation. Na mimi nataka niwaeleze, tutakwamua nchi yetu, tutaondoa nchi yetu kutoka third world mpaka first world, vile wengine walifanya Korea, vile wengine walifanya kule Singapore, vile wengine walifanya kule China. We are going to change this nation. Wangapi wanaamini pamoja na mimi tutabadilisha taifa letu la Kenya, watu wa Mombasa? Mombasa hoye! Pwani hoye! Tuendelee tusiendelee bwana? Mnasema tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee?
Sasa mimi nataka niwaulize, wenye kuamua hatma ya taifa letu la Kenya ni wale ama ni nyinyi? Wenye kuamua hatma ya viongozi wote ni wale ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Wale watu wa one term, sijui Kasongo, sijui must go, wataamua wao ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Na Mombasa mnasemaje? Ati Mombasa mmesemaje? Na Nyali mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tuko hapa leo. Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho, waziri wa madini, atusalimie. Alafu kabla, si mnajua huyu muungwana? Si mnajua huyu muungwana? Lakini sikizeni bwana, siku hizi watu wa Mombasa hoye, siku hizi niko na deputy president ambaye amesoma kuniliko, profesa mwenyewe anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtu ambaye anasema ni fire si fire, ni noma si noma. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais?
Nyali, Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Two term si two term? Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Asanteni sana. Mheshimiwa Joho, sema jambo kwa sababu ya masaa.
Nyali oye! Nyali mambo! Muko ngangari? Muko ngangari kinoma? Kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Tusalimiane rais na mkono, alama ya two term, two term, two term, two term, two term. Very good. Your Excellency, mimi hapa niko nyumbani. Hapa niko wapi? Hapa niko wapi? Na Mheshimiwa Rais, umesema kitu kimoja cha muhimu. Hapa hichi kiwanja ambaye tumekanyaga hapa, hichi kilikuwa kiwanja cha takataka.